Utakuwa sio mgeni sana leo hii ukisikia kitu gani ambacho kinaendelea dhidi ya WCB pamoja na uongozi mzima wa Wasafi. Imekuwa ni pigo kubwa sana baada ya chombo cha urushaji matangazo ama television ama Wasafi Media kuweza kufungiwa ndani ya miezi 6 katika lile sakata ambalo liliweza kufanywa na Tumewasha Tour. Sasa tukiweza kurudi nyuma tukiangalia katika matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea katika mfululizo toka mwaka 2021 umeweza kuanza, kumekuwa kuna matukio mengi mengi sana. Sasa tukio kubwa la kipekee ambalo kila mtu kwa upande mmoja ama upande wa pili ameweza kusikitika, kwa sababu Diamond pia ni kijana mwenzetu, ni mmoja kati ya watu ambao tunawatizama, kila mtu anatamani kupata mafanikio makubwa. Sasa siku zote tumekuwa tukiishi kwa kujifunza kwa wale ambao wametutangulia kimaisha, wametutangulia kiuwezo wa kifedha na connection. Sasa hivi juzi kati Diamond Platnumz aliweza kuzindua Tumewasha Tour, ambayo hiyo Tumewasha Tour ni baada ya kufungua baadhi ya frequency katika mikoa mbalimbali ambayo inapatikana Tanzania. Aliweza kwenda Mbeya, akaenda Dodoma, amezunguka sehemu nyingi sana. Sasa katika moja kati ya tukio la kipekee lililofanyika katika Tumewasha Tour, moja kati ya mikoa ambayo alikuwa akizunguka, alikuwa na wasanii wake, kulikuwa kuna Gigymoney na wasanii wengine wengi sana, bila kusahau wasanii wote wa Wasafi. Sasa katika moja kati ya event ya Tumewasha Tour, Gigymoney alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiwaamsha mashabiki ambao walikuwa wameenda kwa pamoja kufurahi katika hiyo ama katika hilo tamasha la Tumewasha Tour. Sasa kitu ambacho kilitokea, kama ulikuwa haujafahamu, Gigymoney aliweza kuingia amevaa dela, lakini baadaye alilivua hilo dela. Sijui Waswahili si tunasema mizuka imepanda, vitu kama hizo. Sasa baada ya kuvua dela, nguo ambayo alikuwa amevaa ndani ilikuwa ni nguo ambayo kidogo haipo sawa katika maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA waliweza kumfungia Gigymoney kutofanya shughuli zozote za muziki ndani ya miezi 6, pamoja na kulimwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Lakini adhabu haikuweza kuishia hapo, ikaweza kuwakumba hadi Wasafi TV wakaweza kufungiwa kwa miezi 6 kutorusha maudhui yoyote yale katika Wasafi TV. Sasa imekuwa ni sintofahamu kubwa, baadhi ya viongozi wamejaribu kupiga kelele kwamba hiyo adhabu ni kubwa. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kuongea, lakini ni maamuzi ya TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ndivyo ilivyoamua yenyewe kwamba hawa kwa kosa walilolifanya adhabu yao iwe wasirushe maudhui ndani ya miezi 6. Sasa hiyo imekuwa ni sintofahamu, kila mtu amekuwa akizungumza yake kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya Gigymoney. Anyway, sasa imekuwa ni muda mrefu, takriban siku 2 Diamond hajaweza kuzungumza chochote kile mpaka siku ya leo alipoweza kuandika ujumbe ambao kila mtu ama mtu yoyote yule mwenye akili, mtu ambaye ashawahi kufanya uwekezaji akapata hasara kubwa, itamwingia akilini na ataona ni funzo kubwa ambalo anastahili kulibeba na anastahili kuweza kujifunza kwa namna yake. Sasa Diamond Platnumz leo kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti moja kati ya kitu ambacho wewe kama binadamu wa kawaida kwa namna moja kinaweza kikakugusa baada ya Gigymoney kuweza kusababisha hasara kwa Wasafi TV. Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na endelea kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Sasa watu wengi wameweza kutafsiri katika yale majanga na matatizo yote ambayo yameweza kumkuta, ameweza kuzungumzia hilo kwa uchungu ama kuzungumzia hilo katika yote ambayo yameweza kutokea mpaka Wasafi TV imeweza kufungiwa kutokana na Gigymoney baada ya yeye kumwamini, akiamini kwamba inawezekana matokeo chanya yanaweza yakatokea, ikimaanisha kwamba Gigi anaweza akafanya lolote lile mradi Diamond apate na Gigymoney aweze kupata, yani win to win situation.
Sasa kupitia huo ujumbe alioweza kuandika, kuna baadhi ya mashabiki wakubwa wa Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia wa Diamond Platnumz, wao kama wao wameweza kucomment katika hiyo posti ambayo ameweza kuiandika Diamond Platnumz. Wa kwanza alikuwa ni Official Shilole, yeye aliandika kabisa, akaweka ile alama ya kushukuru. Wa pili alikuwa ni Official Zuchu, akaandika kabisa. Lakini Esma Platnumz yeye aliandika amin. Lakini comment zilikuwa ni nyingi sana, kuna wengine wamefika mbali na kuweza kumtukana matusi mengi sana Gigymoney katika kile ambacho kimeweza kutokea na kile ambacho kimeweza kuwapata Wasafi TV kuweza kufungiwa ndani ya miezi 6 wasijihusishe na urushaji wa maudhui yoyote yale kutokana na kosa aliloweza kulifanya Gigymoney kwa kuvaa zile nguo ambazo ilisadikika ni nguo ambazo ziko nje ya tamaduni zetu, zipo nje ya maudhui ya Kitanzania. Sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, kuna wengi sana wameweza kumfuata Gigymoney, kumtukana Gigymoney, ameweza kupokea maneno mengi sana ya lawama. Anyway, lakini imekuwa ni sintofahamu kubwa kwa upande wa Gigymoney na watu wengine wamefika mbali zaidi, wamesema imekuwa inaonekana kama hayupo sawa sasa hivi baada ya kuweza kufuta picha zake zote kupitia akaunti yake ya Instagram. Of course alikuwa na picha nyingi sana, kila mtu amekuwa akiamini kwamba inawezekana amejutia kosa ama inawezekana katambua nini ambacho alikuwa anakifanya mara ya kwanza na sio kizuri kwa maudhui pamoja na maadili ya Kitanzania. Sasa hicho pia kimekuwa ni kitu cha kipekee. Alikuwa na picha almost kama picha 3,000 4,000 hivi, lakini ameweza kuzifuta picha zote katika akaunti yake ya Instagram. Na sasa yameweza kupita masaa kadhaa tu, ameweza kuposti moja kati ya clip ambayo inaonyesha Jay-Z pamoja na Beyonce. Ameweza kuwashutumu kwamba wao ndio walioweza kumponza. Sasa muda mchache kupitia akaunti ya Instagram ya Gigymoney ameweza kuposti clip ama video, short clip ambayo Jay-Z alikuwa na Beyonce wakiwa on the stage wanacheza. Mmoja kati ya ujumbe alioweza kuandika ameandika role model umeniponza, akamtagi Beyonce. Watu wengi wamekuja hapa na kucomment, watu wengi wamekuja na kuzungumza yao kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kutokea na kile ambacho wameweza kiposti Gigymoney kupitia peji yake ya Instagram. Kuna huyu ameandika for the first time but all in all part of game Gigi, stay positive, stay focused mami. Mwingine amekuja, yani mi kigugumizi kimenishika plus butwa, acha tu nijikalie kimya. Mwingine akaandika hii ni Bongo na kule ni Ulaya, kule tamaduni ni tofauti na za kwetu. Sasa kuna wengine wengi wameweza kumtukana kupitia peji yake ya Instagram ya Gigymoney #OG katika kile ambacho aliweza kukifanya. Na hiyo video mpaka sasa Wasafi TV wameweza kuitoa katika mtandao ambao waliweza kuchapisha, na sasa imekuwa hivyo katika mtanange mzima ambao ulikuwa ukiendelea dhidi ya Gigymoney pamoja na Diamond Platnumz na hasara kubwa ambayo imeweza kusababishwa na Gigymoney katika ile show ambayo alivaa nguo ambazo kwa maadili yetu hata mimi nazikataa. Anyway, nini maoni yako katika yote ambayo yameweza kutokea siku ya leo, siku ya jana kuhusiana na Wasafi Media dhidi ya Gigymoney katika yote ambayo yameweza kutokea? Tunamwachia Mwenyezi Mungu, na huo ulikuwa ndio ujumbe wa Diamond Platnumz kwa Gigymoney katika yote ambayo yameweza kutokea. Shukrani. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe kuungana nasi. Panapo majaliwa tutakutana tena katika chimbo la stori na habari mbalimbali hapa hapa. Hii inaitwa Real Time TV. Usitoke.
It sound right, boy.